القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiendelea kutabaruku na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukiwa bado tumo ndani ya Suratun Nisa'i. Jana tulisimama katika maneno ya Allah yasemayo, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. 115 An-Nisa. Kama tulivyosema, aya hii iliteremka kumhusu Tu'matu ibn Ubayriq, ambaye baada ya kuteremka hukumu yake ndani ya Qur'ani ya tukio la wizi alilolifanya, aliamua kukimbilia Makka na hatimaye akatoka katika Uislamu, akaritadi. Kwa kule kuritadi kwake ikawa ndiyo sababu ya kuteremka aya hii, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, na yoyote yule atakayekwenda kinyume na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man yushaqiqi rasul ay man yukhalif amra rasulillah, yoyote yule atakayekwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya mtu huyo kumbainikia uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya Waislamu, kwa maana akatoka katika Uislamu. Ndiyo maana yattabi ghaira sabili almu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nuwallihi ma tawalla, tutamuacha na kile alichokiteua. Nuwallihi ay natrukuhu ma'a ikhtiyarihi, tutamuacha na kile alichokiteua. Madam akaamua kurtadi, basi tutamuacha na ridda yake. Lakini kama tulivyosema kwenye sheria ya Kiislamu atatakiwa arudi katika Uislamu, na kama atakataa, hukumu ya aliyeritadi ni kuuawa. Lakini ikiwa hakuna sheria hiyo na mtu akaamua kurtadi, basi ataachwa na hicho alichokiteua na haki yake na hukumu yake. Siku ya Kiyama atakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yattabi' ghayra Wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza ndani ya moto wa jahannam. Wa saat masira, na ubaya wa hatima ni moto wa jahannam. Waliyadhu billahi min dhalik. Leo tunaanza 116. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea jarima na dhambi ya shirki. Kuna yale as-sab'ul mubiqat. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ijtanib as-sab'a al-mubiqat, jiwekeni mbali na mambo saba yanayoangamiza. Al-muhlikat, al-mubiqat ay al-muhlikat, mambo saba yanayoangamiza. Leo mtu akiwa nayo hapa duniani ataishi, lakini baada ya kufa tu anaingia katika halaki, anaingia katika maangamivu makubwa. Mmoja katika hayo alisema ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni katika zile dhambi zenye kumwangamiza mtu. Wasihru, uchawi ni katika dhambi inayomwangamiza mtu hata kama atapewa cheo kikubwa duniani, lakini akifa tu balaa lake linaanza hapo. Sasa 116 An-Nisa, Allah azza wa jalla anasema, na ndiyo aya ambayo leo tunayoanza nayo, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghfiru, hasamehe. Allah hana msamaha an yushraka bihi, kushirikishwa. Anapoabudiwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Allah, Allah hana msamaha kwa mshirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalik, na anasamehe dhambi iliyokuwa chini ya shirki. Dhambi zote Allah azza wa jalla anaweza akazisamehe, lakini sio ushirikina. Na shirki ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kitu kingine, au ukakiabudu kitu kingine. Kwa mfano watu, kuna baadhi ya watu hawasafiri mpaka kwanza watazamie nyota. Nyota ikimwambia safari hii mbaya, haendi. Nyota ikimwambia safari hii na mafanikio, ndo anakwenda. Kuna watu hawaendi, wana vifaa vyao. Mtu ana kifimbo chake kinaulizwa hicho, unasemaje unakokwenda huko kuna mafanikio? Akiona, akiambiwa anakwenda, akiona hapana, fimbo imekataa, haendi. Hiyo ni shirku billah, huko ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni kujipa tabu wewe katika maisha. Haiwezekani fimbo ya mpingo ndio ikuongozee maisha yako. Hirizi imetengenezwa hiyo, inaulizwa, ikiwa jambo zuri inasema, inarukaruka, nyingine inatulia. Ashirku billah, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalik, na Allah anasamehe dhambi iliyokuwa chini ya shirki, liman yashau, kwa anayemtaka. Imamu anasema akifasiri inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, anasema la yaghfiru dhanba shirki, Allah haisamehi dhambi ya shirki. Wa yaghfiru ma dunahu min adh-dhunubi, na anasamehe Allah azza wa jalla kilichokuwa chini ya shirki miongoni mwa madhambi, liman yuridu, kwa yule anayemtaka. Allah anaendelea kusema wa man yushriki billah, na yoyote yule mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yushriki billah, na yoyote yule atakayemshirikisha Allah azza wa jalla, faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyo amepotea upoteaji uliokuwa mkubwa. Kuna shirki na kuna uganga. Uganga sio shirki.
Lakini upo uganga ambao unaambatanishwa na ushirikina, kwamba huwezi ukatibia mpaka kwanza shetani aseme. Dawa huwezi ukapata mpaka shetani akuelekeze. Ukilala, kuna watu hawatibu mpaka kwanza walale, waambiwe kwamba huyu mgonjwa ameletwa, amerogwa na dawa yake uende baharini, katikati ya bahari kuna aina fulani ya majani. Tiba kama hizi ni tiba za shirki. Lakini kuna mtu anaumwa, kuna mti ukimchimbia mzizi akichemsha akinywa anapona au anapata nafuu, hii sio shirki. Kwa hiyo shirki maana yake ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mamlaka yake na ibada zake. Kukawa kuna nguvu nyingine na yenyewe ina nguvu sawa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa man yushrik billahi, na yoyote yule awe atakavyokuwa, na yoyote yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad dhalla, huyo amepotea. Wa in salla wa sama wa zakka wa hajja, hata kama anasali, anatoa zaka, anahiji. Man ni katika alfadhul umum. Kwa hiyo waman yushrik billah, na yoyote yule atakayemshirikisha Allah, faqad dhalla, katumia qad litahqiq, hakika mtu huyo amepotea, tena dhalalan baida, upoteaji ulio mbali kabisa. Umbali wa nini? Amepotea na umbali wa haki. Imamu anasema faqad ba'uda an tariqi alhaqi was-saada, kwa hakika mtu huyo amekuwa mbali, ba'uda, amekuwa mbali an tariqi alhaqi, na kuiacha njia ya haki, was-saada, na njia ya mafanikio, bu'dan kabira, umbali uliokuwa mkubwa kabisa. Kwa ndugu zangu, shirki ni jambo baya, linamweka mtu pabaya siku ya Kiyama ikiwa hajatubia na akaondoka hapa akiwa mshirikina. Na Makuraish wao walikuwa wanayaabudia masanamu, wakipata mavuno, wakipata neema, wakipata watoto wake zao wakijifungua, wanakwenda kwenye masanamu wanayaabudia. Na watu wengine wanakwenda kuyaabudia makabri, wanakwenda pale kutoa shukurani zao, tunashukuru tulikuja kuomba hapa tumefanikiwa. Hizi zote ni aina ya shirki, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema in yad'una min dunihi illa inatha, hakuna wanachokiomba na kukiabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni masanamu walioyapa majina ya wanawake. Inatha, Waarabu walikuwa na masanamu wanaita Lata, Uzza, Manata. Haya ni majina ya masanamu na haya majina ni majina ya wanawake. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anasema in yad'una, hakuna ma yad'un, in bi maana ya ma, in yad'un, hakuna wanachokiabudu na kukiomba, min dunihi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, illa inatha, isipokuwa ni majina ya wanawake tu. Ay ma yad'una haulai almushrikun, hakuna wanachokiomba hawa washirikina. Wama yaabuduna min dunillah, na hakuna wanachokiabudu kinyume na Allah, illa awthanan, isipokuwa ni masanamu, samauha biasma'il inathi, walioyaita kwa majina ya wanawake. Kwa hiyo ukitengezewa kitu ukaambiwa kwamba hiki bwana ukikitumia utafanikiwa, utapata pesa, ndio kafara yako ikawa kitu hiko hicho, bwana ni sawa sawa na sanamu tu, na kinakuingiza katika shirku billah, namshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya in yad'una min dunihi illa inatha, ay ma yad'u haula'i almushrikun, hakuna wanachokiita hawa washirikina, wama ya'budun, na Min dunillahi, kinyume na Allah, illa awthanan. Neno inatha ay awthanan ni masanamu, samauha biasma'il inath, walioyaita kwa majina ya wanawake, Allata, Al-Uzza, Manata. Al-Imam Abu Suudi anasema kwamba kanat al-arabu tusamma al-asnam biasma'i muannatha, Waarabu walikuwa wanayaita masanamu kwa majina ya wanawake. Hivyo ndivyo walivyokuwa Waarabu. Wa in yad'una illa shaytanan marida, na hakuna wanachokiabudu. Wa in yad'una ay wa ma ya'budun, na hakuna wanachokiabudu illa shaytanan marida, isipokuwa shaitani aliyevuka mipaka. Marida ay mutamarridan, aliyevuka mipaka. Balagha alghaya fil utuwi wal fujur, aliyevuka kiwango katika ukaidi na uovu. Wa huwa Iblis, na anayekusudiwa hapa ni Iblis alladhi fasaka an amri rabbih, Iblisi ambaye aliyokegeuka amri ya Mola wake, aliyeasi amri ya Mola wake. Hiyo ndiyo maana ya Allah kusema wa in yad'una, ay ma yad'una, in bi maana ya nafi hiyo, ma yad'una illa shaytanan marida, hakuna wanachokiabudu isipokuwa shaitani aliyevuka mipaka. Laanahu Allah, Allah amemlaani shaitani. Laanahu Allah, Allah amemlaani shaitani. Kule kwenye Qur'ani aliambiwa ukhruj fa innaka rajim inna alayka la'nati ila yaumi yub'athun, toka alipotolewa peponi, ukhruj, ondoka katika pepo yangu, fa innaka rajim, hakika wewe ni mwenye kurujumiwa, mwenye kulaaniwa. Wa inna alayka la'nati, na kwa hakika juu yako ipo laana yangu, ila yaumi yub'athun, mpaka siku ambayo watu watafufuliwa. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anasema la'anahu Allah, hiyo dhamiri inarudi kwa shaitani aliposema wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah, Allah amemlaani shaitani, amemweka mbali na rehema zake. Ndiyo laana. Laana maana yake ni albu'du an rahmatillah, ni mtu kuwekwa mbali na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laanahu Allah, Allah amemlaani shaitani. Wa qala, na akasema shaitani, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, nitajiwekea na kujitengenezea kwa waja wako fungu maalum, nitakuwa na kikundi changu hicho kinanisikiliza mimi tu. La attakhidhanna min ibadika, nitatengeneza na kufanya katika sehemu ya waja wako Mwenyezi Mungu nasiban mafruḍa, fungu lenye kukadiriwa. Sasa ukimuona mtu kila mwaka akitaka kupunga tu, akiumwa mtoto basi lazima apelekwe kwenye mikoba huko, apelekwe kwenye mizimu huko kwanza akaangaliwe. Kimkuta mtu hafanyi biashara mpaka aende huko sijui ngende wapi wapi huko, hilo ni katika kundi la sheitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa yeye ndo ategemewe. Man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yeyote atakayemtegemea Allah, Allah atamtosha. Kwa laanahu Allah, Allah amemlaani shaitani. Waqala, na akasema shaitani. Shaitani alisema pale alipotolewa katika pepo, alipotolewa katika pepo alichukua ahadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa ahadi alizozichukua shaitani mbele ya Allah alisema, la attakhidhanna min ibadika, wallahi, katumia kwa kasam, kaapa, wallahi nitafanya katika waja wako nasiban mafruḍa, kundi maalum Lililokadiriwa hili litakuwa ni watu wangu. Mimi hivyo sitokuwa tayari niingie motoni peke yangu, ni lazima niondoke na kijiji cha watu. Neno laanahu Allah, Sheikh anasema ab'anahu Allahu an rahmatihi, Allah amemweka mbali shaitani na rehma zake. Fa aqsama ash-shaytanu qailan, shaitani akaapa hali ya kusema la attakhidhanna min ibadika alladhina, wallahi ninaapa nitawafanya miongoni mwa waja wako ambao abadatni min ajlihim, walio abadatni, umeniweka mbali mimi, min ajlihim, kwa ajili ya wao, nasiban ay hadhan muqaddaran ma'luma, nitalifanya kundi maalum la kuwapoteza. Na hii ni pale alipotolewa, alipokataa kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam na kufukuzwa peponi. Yeye anaona Adam na kizazi chake ndiyo sababu ya yeye kutolewa katika rehema za Allah. Kwa hiyo hayupo tayari yeye kwenda motoni peke yake, ndo anachukua ahadi hii, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa. Kwa maana nini? Ay ad'uuhum ila ta'ati, nitawaita hao waja katika kunitii mimi, minal kafarati wal usati, miongoni mwa makafiri na wale wafanyaji maasi. Kwa hiyo la kwanza, shaitani ahadi aliyoichukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kujitengenezea kikundi chake kitachomsikiliza. Lakini lengine, wala udhillannahum, nitawapoteza hao. Wala udhillannahum, wallahi nitawapoteza hao. Ay la usrifannahum an tariqil huda, nitawatoa hao katika njia ya uongofu. Wala umanniyannahum, na nitawapa matumaini. Wao muda wote wanahisi tu watafanikiwa duniani. Wala umanniyannahum, wallahi nitawapa matumaini. Imamu anasema wa'addahumul amani alkadhiba, shaitani amewaahidi wanadamu matumaini ya uongo. Wa alqa fi qulubihim, shaitani akaingiza ndani ya nyoyo za wanadamu tula alhayati, kuishi muda mrefu. Kila mmoja mwanadamu anaamini yeye ataishi muda mrefu kuliko mwingine. Kila mtu anahisi kwamba fulani atatangulia kufa alafu mimi ndo nitafuata. Sasa hii tulul amal, haya matarajio ya muda mrefu ni katika mapambo aliyowapambia wanadamu. Shaitani kawapambia wanadamu kuwa na matumaini ya muda mrefu. Lakini pia miongoni mwa matumaini atawaambia alla ba'tha wala hisaba, hakuna kufufuliwa wala kuhesabiwa, hakuna. Haya ni mambo tu yanayosemwa semwa, hayana ukweli wowote. Hiyo ndio maana ya Allah kusema wala udhillannahum, wallahi nitawapoteza hao waja wako, wala umanniyannahum, na nitawapa matumaini ya kuendelea kubaki duniani kwamba hawatakufa na hata wakifa hawataamini kufufuliwa wala kuhesabiwa. Wala amurannahum, wallahi nitawaamrisha, fala yubattikanna adhana al-an'ami, watayapasua pasua na kuyachana chana masikio ya wanyama. Waarabu Makuraish walikuwa wanawaweka alama wanyama kwa kuwachana masikio yao, kwamba mnyama atakayekuwa amepasuliwa sikio huyu ni mnyama ameandaliwa kwa ajili ya masanamu, haguswi, hachinjwi, hafanyi jambo lolote. Sasa haya aliyafanya shaitani, akawapambia watu kwamba wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweka alama kwenye wanyama ya kuwachana masikio na kuwapasua, ili kuwaonesha kwamba hawa ni wanyama watakatifu, ni qurbani. Hizi ni sadaka zinazopelekwa kwenye masanamu, haziguswi, hazichinjwi, kama ngamia hawapandwi, hawa wapo kwa ajili Ya hayo masanamu. Na ndio maana Allah anasema shaitani miongoni mwa zile ahadi zake alisema wala amurannahum, ay la amurannahum bitaqti'i adhani al-an'ami, nitawaamrisha hao wanadamu kukata masikio ya wanyama. Wala amurannahum, na nitawaamrisha hao, fala yughayyiranna khalqa Allah, watalibadilisha umbo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala amurannahum, wallahi nitawaamrisha hao waja wako, fala yughayyiranna khalqa Allahi, watalibadili umbo la Allah. Ay wala amurannahum bitaghyiri khalqi Allah, nitawaamrisha kubadilisha maumbile ya Allah, kakhisail abid, kama vile kuwahasi watumwa. Waarabu walikuwa na tabia ya kuwahasi. Mtu akiwa na mtumwa wake anamuhasi, manake anaua nguvu ya kiume, ili huyu mtumwa huyu asije akapata ushawishi akakutana na mke wa bwana wake akapatikana mtoto mwingine wa kitumwa. Kwa hiyo anachokifanya anamtia uhasi, kwa hiyo utupu wake unakuwa haufanyi kazi. Hii walikuwa wakifanya Waarabu, ndio kakhisail abidi, kama vile kuwahasi wa watumwa, walhayawani, kuwahasi wanyama, walwashmi. Lakini pia miongoni mwa kubadilisha maumbile ya Allah ni ile kuchora tatu. Alwashmi ni kuchora tatu. Namkuta mtu mwili mzima humjui ni Makonde ama ni mtu aina gani, chale si chale, hajulikani. Washmi, tatu. Hayo ni miongoni mwa kubadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, wala amurannahum falyughayyiranna khalqa Allah, wanasema kama ni taghyiru dini llahi bilkufri wal maasi, ni kuibadili dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ukafiri na kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ihlali ma harrama Allah, na kuyahalalisha yale aliyoharamisha Allah, wa tahrimi ma ahalla, na kuyaharamisha yale aliyoyahalalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo pia inazingatia ni katika taghyir khalq Allah, umbo la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameomba watu katika fitrati lislam, katika umbo la Uislamu. Kwa hiyo kuyahalalisha yaliyokuwa haram na kuharamisha yaliyokuwa halali na kuibadilisha dini ya Allah pia inazingatiwa ni sawa sawa na kubadilisha umbo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattakhidhi shaitana waliya, na yoyote yule atakayemfanya shaitani ndiyo kiongozi wake. Waman yattakhidh ash-shaytana waliya, na yoyote atakayemfanya shaitani ndiyo kiongozi, min dunillah, kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad khasira khusrana mubina, kwa hakika mtu huyo amepata hasara iliyokuwa kubwa kabisa. Waman yatawalla shaitana, yoyote yule atakayemtii na kumfanya mtawala shaitani, wayuti'ih, na akamtii, wayatruka amra Allahi, na akaacha amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad khasira khusranan mubina, ay khasira dunyahu wa akhiratahu, huyo amepata hasara kwenye dunia yake na akhira yake. Ndiyo hiyo, faqad khasira khusranan mubina, kwa hakika mtu huyo amepata hasara iliyokuwa kubwa. Hasara kubwa maana yake khasira, amepata hasara duniyahu wa akhiratahu, dunia yake na akhira yake. Kwa nini? Limasirihi ila nari almuabbada, kwa sababu hatima yake ni kwenye moto wa milele. Wa ayu khusranin a'zam min hadha, na ipi hasara kubwa kuliko hasara ya mtu mwisho wake kuwa motoni? Hiyo ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yattakhidhi shaitana waliya, na yoyote yule atakayemfanya shaitani ndiyo kiongozi, hafanyi jambo mpaka shaitani aseme, min dunillah, kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad khasira khusrana mubina, kwa Mtu huyo amepata hasara iliyokuwa kubwa, na maisha yake yatakuwa ya dhiki tu. Atajipa dhiki katika dunia hii kwa sababu hafanyi jambo mpaka shaitani aseme. Kwa hiyo atakuwa amejiweka pahala pabaya. Allah azza wa jalla anaendelea kusema, yaiduhum wa yumannihim wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura. Yaiduhum, shaitani anawapa ahadi ya kufanikiwa watu. Yaiduhum, anawaahidi mafanikio. Wayumannihim, na anawapa matumaini ya uongo na batili. Wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura, na hakuna ahadi aitoayo shaitani isipokuwa ni hadaa. Shaitani hana ukweli. Tunakumbuka shaitani amemtoa Adam alayhi salatu wassalam peponi, alimwambia hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yubla, kwa nini nisikufahamishe mti ambao ukila utaishi milele peponi na utapata ufalme usiochakaa. Adam alayhi salatu wassalam akapokea maneno haya ya uongo na ahadi hizi, akala mti, ikawa sababu ya kutolewa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anasema yaiduhum, shaitani anawaahidi ahadi za uongo wanadamu, wayumannihim, na anawapa matumaini. Imamu anasema yaiduhum bilfawzi wassaada, shaitani anawaahidi wanadamu kufanikiwa na kufuzu. Wayumannihim bilakadhib, na anawapa matumaini ya uongo, wal abatil, na ya batili. Wama yaiduhum ash-shaytanu, na hakuna anachokiahidi shaitani illa ghurura, isipokuwa ni batil na upotevu tu. Ay wama yaiduhum illa batilan wa dalala, na hakuna anachokiahidi shaitani kuwaahidi wanadamu isipokuwa ni batil na upotevu. Ulaika, hao wenye kumfuata shaitani na kumfanya ndiyo kiongozi wao, ulaika, hao maawahum jahannam, makazi yao ni ndani ya moto wa jahannam. Ulaika, hao wamfatao shaitani, maawahum jahannam, ay masiruhum, mafikio yao, wa maaluhum, na hatima yao, yauma alqiyama, siku ya kiyama, naru jahannam, ni moto wa jahannam. Wala yajiduna anha mahisa, na wala hawatapata kutokana na huo moto wa jahannam pahala pa kukimbilia, kwa maana kwamba moto wa jahannam haukimbiliki. Wala yajiduna anha ay laisa lahum minhum mafar, hawana wao kutokana na huo moto pahala pa kukimbilia. Shairi anasema ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdi al-ilaha wa in khalafta fannar huma mahallani la lilmar'i ghayrihima fanzur li nafsika ayya ad-dari takhtar. Ad-daru daru na'im, huko siku ya kiyama kuna nyumba ya neema. In amilta bima yurdi al-ilaha, kama utayafanya yale yenye kumridhisha Allah, wa in khalafta, lakini kama utaenda kinyume, fanna, nyumba inayofuata ni ya moto. Huma mahallan, hayo ni maeneo mawili, peponi na motoni. La lilmar'i ghayrihima, hakuna kwa mwanadamu na mtu kingine zaidi ya pepo na moto. Fandhur linafsika, jiteulie mwenyewe nafsi yako, angalia mwenyewe nafsi yako, ayya dar takhtar, nyumba ipi unayoichagua. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anasema wala yajiduna anha, na wala hawatakuta, hawatapata kutokana na jahannam mahiswa, pahala pa kukimbilia.
Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuyaeleza haya ya shaitani na wafuasi wa shaitani na hatima yao, dhakara ta'ala hala suadai wal abrar. Sasa aya inayofuata Allah ameitaja hali ya watu wema, wa ma lahum min alkarama, na yale watakayoyapata miongoni mwa hishma, fi dari alquran, katika nyumba ya Qur'an, kwa maana peponi. Qal, Allah amesema walladhina amanu wa amilu salihat, walladhina amanu, na wale ambao walioamini, wa amilu salihat, na wakayafanya matendo mema, sanudkhiluhum jannat, tutawaingiza hao ndani ya pepo, tajri min tahtiha al-anhar, inatiririka chini ya hiyo pepo mito mbalimbali. Tajri min tahtiha, inatiririka chini ya hizo pepo al-anhar, mito mbalimbali. Tulisoma kule nyuma katika Surat Muhammad kwamba mito peponi kuna mito mingi ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameiandaa kwa ajili ya waja wake wema. Fiha anharun min asalin musaffa wa anharun min ma'in ghairi asin, anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu. Hiyo yote ni mito imeandaliwa kwa ajili ya wale watakaopata bahati ya kuingia ndani ya pepo ya Allah. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaja hatima ya wale wenye kumfuata shaitani, sasa anataja hatima ya wale wenye kumuamini na kuyafanya matendo mema, ili mwanadamu yeye mwenyewe apime, awe katika kundi la wale wafuasi wa shaitani au awe katika kundi la hao walioamini na kuyafanya matendo mema. Hapa anapewa khiari mwenyewe mwanadamu, wapi ateue. Walladhina amanu, na wale ambao walioamini. Imani peke yake haitoshi. Waamilu salihat, na wakayafanya mambo yenye kufaa, ndo salihat, wakayafanya mambo mema, matendo mema. Allah anasema sanudkhiluhum, tutawaingiza, sio wataingia kwa matendo yao. Hiyo ni mabniyun lilmajhul, fa'il hakutajwa hapo, hakutajwa kwa sababu anajulikana. Allah ndiye anayewaingiza watu peponi, si matendo. Sanudkhiluhum, tutawaingiza sisi kwa rehma zetu. Hawataingia kwa matendo yao waliyoyafanya. Matendo yetu hayana kiwango cha kutuingiza peponi, isipokuwa na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haingii isipokuwa yule mwenye kufanya mema, kwa sababu tunaingia kwa rehma zake, na rehma za Allah, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Uwe muhsin, usiwe tu mtu wa ovyo ovyo ukasema rehma ya Allah nitaipata. Ni kweli, lakini rehma ya Allah haipatikani isipokuwa kwa wale waja wema. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ukiwa muhsin ni rahisi kupata rehma ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anasema sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tutawaingiza katika mabustani tajri zatiririka min tahtiha, chini yake al-anhar, mito mbalimbali, khalidina fiha abada, wataishi ndani ya hizo pepo milele, ay mukhalladan mukhalladina, watabakishwa humo milele, fi dari naimi, katika nyumba yenye neema, bila zawalin wala intiqalin, bila ya kuondoka wala kuhama. Ukishaingia peponi hakuna kuondoka. Na ndio maana kule katika Suratul Kahfi Allah anasema innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, hawatataka kubadilishwa. Hata ile kama wataalamu jamani, kusogeni kidogo tufagie kwanza chumba hiki, mwende chumba kile, asema watanyanyua miguu tu, wewe pitisha fagio chini tu. La yabghuna anha hiwala, watu hawatataka kubadilishiwa maeneo ya kukaa. Hiyo ndo maana ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalidina fiha abada.
Watabaki ndani ya hiyo pepo milele, ay mukhalladin, watakuwa milele humo, fi dari naim, katika nyumba yenye neema, bila zawalin wala intiqalin, bila ya kuondoka wala kuhama, hamna kuhama. Wa'da Allahi haqqan, hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kweli. Wa'ada Allahi haqqan ni ahadi ya Allah iliyo ya kweli, ay wa'dan la shakka fihi wala irtiyab, hiyo ni ahadi haina shaka ndani yake. Mtu anaweza kukuahidi jambo atakufanyia, lakini ukawa na mashaka nalo. Sio Allah. Mwanadamu anaweza kuahidi jambo, inshallah bwana, karibu na Ramadhani tuonane, nitakupa 200,000. Kikaribia karibu na Ramadhani, bwana nilipata matatizo kidogo, watoto wakawa wanaumwa na wapeleka hospitali na nimetumia. Kwa hiyo hii ni ahadi yenye mashaka mashaka, lakini sio ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'ada Allahi haqqan, hiyo ni ahadi ya Allah iliyokuwa ya kweli kabisa. Waman asdaqu min Allahi qila, ni nani huyo? Waman asdaq, ni nani aliyemkweli mno min Allahi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala? Qila, kimazungumzo. Hiyo sio istifhamu, ni istifhamu bimaana ya nafi, hakuna aliyemkweli wa mazungumzo kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yote ya wanadamu ni uongo mtupu, anaweza akaahidi jambo asitekeleze, lakini sio ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman asdaqu min Allahi qila, ay man asdaqu min Allahi qawlan, nani aliyemkweli mno kuliko Allah kwa maneno, kwa kauli. Maana yake anasema alistifhamu maana nafi, istifhamu hiyo ni maana ya kukataa, ni sawa na kusema la ahada, hakuna yoyote asdaq qawlan, aliyemkweli kimazungumzo, min Allahi, kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ahadi za shaitani za uongo, ahadi za kweli ni ahadi anazozitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Azza wa Jalla anaendelea kusema laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab. Ahadi ya Allah ya kuwapatia thawabu haipatikani kwa matumaini yenu. Laisa biamaniyikum, haikuwa ahadi ya Allah ya kuwalipa thawabu inapatikana kwa matumaini yenu. Umekaa tu ufanye ibada kwamba Mwenyezi Mungu atakulipa. Laisa biamaniyikum, thawabu hazikuwa kwa matumaini yenu. Wala amani ahli alkitab, na wala pepo thawabu hazipatikani kwa matumaini ya wale Mayahudi na Manasara. Mayahudi walisema la nahnu abnaullah, sisi watoto wa Mungu, wa ahibbau, sisi ndio wapenzi wake. Na walisema katika aya nyingine la yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Haya ni matumaini kwamba hawatoingia peponi isipokuwa wale waliokuwa Mayahudi na Manasara tu, wengine wote peponi hawaendi. Laisa biamaniyikum, pepo haipatikani, haikuwa pepo yenye kupatikana kwa matumaini yenu. Wala amaniyi ahli alkitab, wala pepo haipatikani kwa yale matumaini ya Mayahudi waliosema hatoingia peponi isipokuwa Myahudi au Mnasara. Kulikuwa na mjadala kati ya Wakristo na Mayahudi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokwenda kwa Mtume wakaanza kugombana wao kwa wao. Mayahudi wakasema sisi ndio tutakaingia peponi sio Manasara, na Manasara akasema hapana, sisi ndio tutakaingia peponi sio Mayahudi. Lakini kwa matumaini tu. Sasa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatueleza kwamba ili kupata thawabu, ili kupata hiyo darun naim, si kwa matumaini, lazima mtu afanye amali. Ndio maana ya Allah kusema laisa biamaniyikum, haikuwa pepo inapatikana kwa matumaini yenu, wala amani ahli alkitab, wala haipatikani pepo kwa yale matumaini ya Mayahudi. Imamu anasema Laisa ma wa'ada Allah, haikuwa kile alichokiahidi Allah Ta'ala mtukufu, minathawabi, miongoni mwa thawabu, yahsulu bi amaniyikum ayyuha almuslimun, kwamba thawabu zitapatikana kwa matumaini yenu enyiwe Waislamu. Wala bi amaniyi ahli alkitab, na wala thawabu hazitapatikana kwa matumaini ya wale Mayahudi. Wa innama yahsulu bil imani wal amali salih, pepo na thawabu zinapatikana kwa imani ya kweli na kwa matendo mema. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri anasema laisa al-imanu bitamanni, imani haikuwa kwa kutumaini tu, mi mu'min, walakin, isipokuwa imani ma waqara fil qalbi, ni ile iliyojikita ndani ya moyo, wasaddaqahu al-amal, na matendo ikaisadikisha imani iliyokuwa ndani ya moyo. Imani yako ifasiriwe na yale matendo yako. Wewe Muislamu lakini uswali, ufungi, unaifanya wewe una vidonda vya tumbo, utakula unajificha, unajificha vipi wakati Mwenyezi Mungu anakuona? Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah, wanajificha wasionekane na watu. Wanadamu hawakufardisha swala wala hawakufardisha ibada ya funga. Ibada ya funga amefardisha Allah. Kwa hiyo jifiche kwa Allah, usijifiche kwa mwanadamu. Mwanadamu hata ukila mbele yake hana cha kukufanya. Kwa hiyo laisa al-imanu bitamanni, imani haikuwa kwa kutamani tu ukavaa joho kubwa, kanzu kubwa, kofia ukawa unadumu nayo katika maisha yako, sio imani. Walakin ma waqara fil qalbi, imani ni ile iliyojikita ndani ya moyo, wasaddaqahu al-amal, na amal, matendo yakasadikisha imani, kwamba yale matendo yako yaoneshe kwamba huyu ni muumini. Hayo ni maneno ya Hasan al-Basri. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laisa biamaniyikum, haikuwa pepo yenye kupatikana kwa matumaini yenu tu wenyewe Waislamu, wala amani ahli alkitab, na wala pepo haipatikani kwa matumaini ya Mayahudi. Man ya'mal su'an, yoyote yule atakayefanya uovu, yujza bihi, atalipwa kwa uovu huo bila ya kuzingatiwa ni Muislamu au Myahudi. Man ya'mal su'a, yoyote yule atakayefanya uovu, su'a ni uovu, ni ubaya, ni shari, ndio su. Yujza bihi, atalipwa. Ay man ya'mal su'a, yoyote, ay man ya'mal as-su'a, yoyote atakayefanya ubaya, washarra, na shari, yanalu iqabahu, ataipata adhabu yake, ajilan au ajilan, sasa au baadaye. Adhabu ataipata hapa hapa duniani au baada ya kufa. Ndio maana ya ajilan au ajilan, hivi sasa au baadaye. Wala yajid lahu min dunillah, na hatampata na kumkuta kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala waliyan wala nasira, wa kumtawalia kwa maana kiongozi, wala wa kumtetea. Siku ya Kiyama hakuna utetezi wala hakuna atakayeweza kusimama mbele ya Allah akasema ya Rabbi, huyu usimuadhibu. Wala yajidu lahu min dunillahi, ay la yajid man yahfadhuhu, hatompata wa kumlinda, au yansuruhu, au wa kumnusuru na kumtetea, min adhabillahi, kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jalla anaendelea kusema, wa man ya'mal min as-salihat, na yoyote yule atakayefanya matendo mema. Wa man ya'mal, na yoyote atakayefanya min as-salihati, miongoni mwa matendo mema, min dhakari, sawa sawa ni mwanamume au untha au mwanamke, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa mtu huyo ni Muislamu, faulaika yadkhuluna aljanna, hao ndio watakaoingia peponi, wala yudhlamuna naqira, na hawatadhulumiwa japo kitu kidogo.
Waman ya'mal min as-salihat, na yoyote yule atakayefanya matendo mema, min dhakarin au untha, sawa sawa alikuwa ni mwanamume au mwanamke. Ina maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hana upendeleo. Mu'min akiwa mwanamume akiwa mwanamke, wote hawa wana thamani sawa sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinachoangaliwa hapa ni imani na wala haiangaliwi jinsia. Kwenye upande wa kulipwa na kuipata pepo ya Allah hakuangaliwi kwamba labda peponi wataingia wanaume wengi kwa sababu ya wanaume wao. Hapa kinachozingatiwa ni utendaji wa matendo mema, na ndio maana Allah Azza wa Jalla akasema, waman ya'mal minas salihat, na yoyote yule atakayeyafanya matendo mema, min dhakarin au untha, sawa sawa alikuwa ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa ni mu'min, faulaika, hao yadkhuluna aljanna, wataingia peponi, wala yudhlamuna naqira, na wala hawatadhulumiwa kitu hata kidogo. Imamu anasema waman ya'mal al-a'mal as-salihah, na yoyote yule atakayeyafanya matendo mema, sawaan sawasawa, kana dhakaran au untha, alikuwa ni mwanamume au mwanamke, bisharti al-imani, kwa sharti la imani. Ile wa huwa mu'min, ina maana inawezekana mtu akafanya amali njema lakini asilipwe na asiingizwe peponi, japokuwa ni amali njema. Asiyekuwa Muislamu akiamua kujenga nyumba, akawaweka mayatima, akawa anawahudumia, anawalisha, anawasomesha, wakafika mpaka elimu ya juu, hii ni salih, ni wema huu, lakini kwa sababu si Muislamu pepo haipati. Lakini hapa hapa atalipwa duniani, mambo yake yatanyoka, mambo yake yataenda vizuri, lakini siku ya Kiyama pepo haipati. Kwa sababu gani? Sharti limekosekana ambalo ni al-iman. Kwa ile wa huwa mu'min, ile ni sharti la kukubalika amali. Amali yoyote itakayofanywa nzuri ikiwa haina imani haimuingizi mtu peponi. Na ndiyo maana Allah akasema wa huwa mu'minun, alwawu ni halia, na hali ya kuwa mtu huyo ni mu'min. Faulaika, hao yadkhuluna aljanna, wataingia peponi. Ai yudkhiluhumullahu aljanna, Allah atawaingiza peponi. Wala yudhlamuna naqira, na hawatadhulumiwa japo kitu kidogo. Ay la yunqasuna shay'an haqira, hawatapunguziwa kitu chochote kilichokuwa duni, min thawabi a'malihim, katika thawabu za matendo yao. Imamu anasema pale Allah aliposema wa huwa mu'minun liyubayyina, amesema hivyo Allah ili aweke wazi anna ta'ata, kwamba taa la tanfa'u biduni al-iman au min duni al-iman, jambo la taa halileti manfaa bila ya imani. Akija mtu asiyekuwa Muislamu tukashiriki naye ibada ya sala hapa, akasali isha, tarawih akasali na witri akasali, muda wa kuwa si Muislamu, ibada yake hiyo haimsaidii kitu. Kwa sababu gani? Amal inakubalika, sharti lake ni lazima huyo mtu awe muumini wa kweli. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman ya'mal min as-salihat, na yoyote yule mwenye kufanya matendo mema, min dhakarin, awe ni mwanamume au untha au mwanamke, faulaika, hao yadkhuluna aljanna, wataingia ndani ya pepo, wala yudhlamuna naqira, na hawatadhulumiwa katika thawabu zao japo kitu kidogo. Inshallah tusimame hapa ili tuje kuanza waman ahsanu dina mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun. Allahu a'lam.
Swali na pahala pajaeleweka, basi kwa dakika 5 kabla ya kufika